Oh, babe.
Mm.
Ah, babe, uko unataka kufanyaje? Kuchemsha chai?
Mm.
Vipi lakini mpenzi wangu?
Poa.
Nimekumisi. Mwah. Nimekumisije mama?
Mhm. Niambie.
Vipi lakini?
Poa.
Tunachemsha chai gani ya rangi au ya maziwa leo?
Kahawa.
Kawa. Ingawa unajua sipendelei mwenyewe unaelewa lakini.
Vipi?
Hmm?
Vipi?
Na kipengele kimoja hapa, lakini nimesema kwa nikushirikisha wewe tu tumalize.
Mm. Nini tena?
Jamani, mbona kama wewe umeshtuka?
Mm. Hamna, si umeniambia kipengele lazima nishtuke.
Naona kama umeshtuka. Anyway, haya sikiliza.
Mhm. Mhm.
Mamangu ana shida moja. Mamangu anaumwa na inahitajika kama 250,000 hivi. Hapa nina laki peke yake. Yaani nimefeliwa kama 150,000. Kwa kama unaweza kanikopea, yaani ukanipatia hiyo alafu mimi nitakurejeshea.
Ipi?
Yaani mamangu anaumwa.
Mhm.
Imefeli kama laki tu na nusu. Mimi hapa nina laki moja, na laki moja tu hapa mfukoni.
Mm.
Sasa kwa sababu naona hapa alafu wenyewe ni emergency, imekuwa urgent. Kwa hiyo naweza nikasolve vipi, ndio maana bora nikushirikishe tu wewe mpenzi wangu. Kwa naomba unisaidie kwenye hilo. 150,000 inahitajika. Kwa kama unaweza kunikopesha kwenye akiba zako au kwenye vikoba hizo ukanichukulia nikaipata kwa leo, naomba nina mpenzi wangu.
Lakini baby mimi sina hela.
Mimi najua wewe mwenyewe unaelewa namna gani ninavyokupenda.
Mimi sina hela. Mimi sina hela.
Ukifeliwa pia na mimi nakusupport. Hmm?
Mimi sina hela.
Mpenzi wangu, vikoba kila siku unacheza kwamba hela unazipeleka wapi?
Zina matumizi, baby mimi na matumizi mengine.
Nini?
Mimi sina hela. Kwani wewe si una ndugu?
Ah, no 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 no.
God have mercy upon us.
Ngoja kwanza. Mbona kama unafanya masiara baby?
Sio masiara.
Yaani hela zina matumizi kivipi?
Na matumizi kuna vitu nimepanga nataka nikanunue.
Yaani ngoja kwanza. Yaani mamangu anaumwa afu unasema hela zako zina matumizi. Like serious.
Lakini baby kwani wewe unakaa mwenyewe? Wewe si una ndugu?
Yaani mamangu anaumwa unasema hela zina matumizi. Unajua yani sio kitu ambacho cha kawaida, lakini wewe si ni mpenzi, ni mke wangu, mpenzi wangu kabisa, lakini wakunisaidia vitu vyangu.
Ndio, lakini si nimeziweka kwenye ratiba nyingine.
Kwa hela zako zina matumizi.
Ndio.
God have mercy upon us.
Sawa. Naomba tu nikuache. Endelea kuchemsha na vitu vyako. Wewe hela zako zina matumizi. Haina shida.